Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi ametuwezesha tumemaliza nyumbani salama. Target yetu kubwa sana kanda ya Ziwa ilikuwa tupate alama 9, lakini Mwenyezi Mungu ametupa alama 7, sio mbaya nikiwa kama balozi wa Grant. Nashukuru kwa hichi Mwenyezi Mungu alichotupa, tumefarijika, tumeenjoy, tumefurahi. Tangu tarehe 16 tumekuja kanda ya Ziwa mpaka leo tarehe 26 na leo ni Boxing Day. Nafikiri umeona shughuli ilikuwa nzuri, wachezaji wangu leo walipambana, walijituma kadri ambavyo mimi ninapotakaga niwapige picha kwamba slogan yangu ile kwamba Simba siku na Simba nyati leo nafikiri imeonekana wana Simba wa Mwanza wamefarijika, wamefurahi mno, limepigwa pila safi kabisa. Yaani kila mwana Mwanza leo sikukuu leo ndo wameiona ile sikukuu kabisa ya Boxing Day. Wamefurahi, wamefurahi wengi sana, wameenjoy tu kakaangu.
Kwa namna Simba ilivyocheza, unahisi wameweza kupiga pasi ngapi?
Leo pira ilikuwa la kawaida, leo tulipiga pira sato, pasi Zuchu, nafikiri watu wamefurahi, watu wameenjoy, watu wamefurahi mno. Pasi hazikuwa nyingi sana leo, pasi leo zilikuwa milioni 50 tu kakaangu.
Kiwango cha Augustine Okra, amekaa amepita kama mechi tatu hajafunga goli. Leo ameweza kuingia ndani ya nyavu. Naizungumziaje?
Okra, fumigation machine anaeleweka uchezaji wake, ana mikimbio yote. Yule mguu wake wa kushoto utafikiri kama umefungwa mota, jinsi anavyokimbia, anakimbia kwa discipline tosha. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, lakini nafikiri ujue mpira sio kila siku utakuwa una win. Kuna siku upepo unakuwa unakataa, unarudi sawa. Leo umerudi katika reli yake, lakini yote kwa yote Okra akichezaga pale na Chama na Sako kama amechangamka vizuri, ndio pale kama unavyokuwa unaona Inonga Banka tackling, master tackling, nafikiri unamuelewa uchezaji wake, tunamwamini wana Simba, na ndio maana kwa sasa hivi tumeona kama kwa leo unaweza kusema kama usajili mpya, nafikiri tumemuongezea mpaka na 25. Ni beki mmoja mzuri, unajua katika wamekuja Wakongo wengi hapa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania yetu, sijui Kenya, Uganda, lakini timu ya taifa ya Kongo wamemuita peke yake pale Inonga Banka. Unajua timu ya taifa ya Kongo kuitwa sio masiala. Inonga Banka ameitwa na Inonga ambaye mimi nilikuwa namjua ambaye alikuwa anacheza sijui Ufaransa sijui Ubelgiji, ndio huyu ambaye nilikuwa nimemuona sasa hivi ndio amerudi upya na anaeleweka anapocheza, na unamuona amekuwa akicheza na Joshua Onyango, unaona Joshua Onyango OCD uchezaji wao unaona kabisa pale nyuma palipokuwa ametulia. Atusi hata mimi ningesema labda wangenipa jezi pale nicheze namba 2 namba 3 ningecheza tu. Kucheza na Paulo Inonga Banka master tackling. Ni mchezaji mmoja mzuri sana na uwezo wa hali ya juu sana kaka.
Izungumzie combination ya Chama, Okra na Sako.
Unapomwongelea Chama unamuongelea mtu mwingine kabisa. Unajua Mwenyezi Mungu kuna malaika. Ilikuwa Chama ninavyofikiria na kwa mtazamo wangu ilikuwa Chama hata awe malaika, lakini Mungu akasema wewe usiwe malaika, ngoja nikulete duniani kwa ajili ya kuja kutufurahisha sisi binadamu. Ndio kama unavyoona Chama jinsi alivyo. Chama ni mchezaji mzuri, anaelewa na kila kitu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball play, ana ball mpaka chakula chakula, yuko kamili gado, amekamilika Clatous Chama. Unapomwongelea Chama, ndio maana mimi nikasema Clatous Chama zile dhambi zake zote za mwaka huu hapa naomba nizibebe mimi kwa Mungu wetu Chama.
Simba mmemaliza mechi za kanda ya Ziwa na sasa mnaenda kuwakabili Tanzania Prison. Tuma salamu kwa Tanzania Prison.
Amna, mpira utakuwa mzuri, mpira safi, tutakutana Lupaso. Yote kwa yote tunawaambia wana Simba tumtangulize Mungu wetu. Tunamaliza na Prison tarehe 1 tutakutana Zanzibar. Basi unajua nikiwa kama balozi wa Grant mimi napanda tu aeroplane, nikitaka nipande Bungo napanga Bungo. Bungo kama kawaida, uso wa kima, uso wa kima, aeroplane ya chini kwa chini kawaida, lakini lazima nikaipambanie timu yangu, nikaipe nguvu timu yangu. Na yote kwa yote nachoambia tuona Simba tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi. Mungu ndo anajua kesho yetu. Hii burudani yote tunaipata kwa ajili ya Mungu wetu. Kama hivi baada ya Chama mpe malaika akaja kumleta duniani aje kuwa binadamu, tunapata burudani.
Pasi milioni, naomba uzungumzie usajili wa Saido Ntibazonkiza.
Ni mchezaji mzuri, ana uwezo, ana akili zote zinazotakiwa. Ni mchezaji kwanza hana njaa, anajiweza. Katika wachezaji wote katika nchi yao yeye ndio peke yake mchezaji tajiri. Kwa hiyo na uhakika anacheza mpira kwa starehe yake. Kwa hiyo hana pressure na yote. Ni mtu wa mabagabaga, hali hali miogo miogo kama wachezaji baadhi ya wachezaji wengine nafikiri unaelewa, lakini tuyaache, lakini namuelewa kabisa ni mchezaji mzuri, ana kila kitu, ana mikimbio yote, miguu yake yote miwili ile ina mota. Mapafu yake na mapafu mpaka ya mbwa. Huyo sio binadamu wa kawaida, namwamini mno kaka.
Tunaelekea da, neno la mwisho kwa mashabiki wa Mwanza baada ya kumaliza mechi zetu za kanda ya Ziwa.
Sio siri, Mwanza nashukuru sana, wana mapenzi mazuri na timu yao. Nimegundua Mwanza Simba wako wengi wametupokea vizuri. Kuna mzee wetu anaitwa Abdul Glasgow ametupokea vizuri, ambaye huku unamwita jina la Dul. Ni wametupokea vizuri, wana Mwanza wengi wametupokea vizuri, vijana wengi wa Mwanza. Yaani tume enjoy. Kuna kina Manuel Nini samaki wenu mnamuita Nyamongo, sio samaki gani? Ndio jina lake. Yaani wametupokea vizuri sana, tumeenjoy wana Simba, tumefurahi. Kwa hiyo hata tulivyoenda Kagera tumekutana na kina Amini Kilahama, wametufurahisha, wametupokea vizuri, kila unakopita pasi milioni, pasi milioni.
Ile juma ngapi ile Jumapili ya Pasaka ya Krismasi nilikuwepo kwenye kanisa Mtakatifu Joseph, nilishiriki ibada vizuri. Paroko wenu nafikiri anaitwa Mtema. Nilienjoy mahubiri yake, yalikuwa mazuri, tuondoe hofu, tuwe na amani. Kwa hiyo nimefarijika sana na Mwanza kwa kweli. Hapa nilipo hadi natoka Dar es Salaam bado nitakuwa na kiharufu cha Sato kakaangu. Pamoja pamoja, mshamba elewe, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.